Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Of them, kiasi kwamba wanasemaga wakishakuaga wengi, of course kuna probability ya kwamba kwenye ile nyingi ndio inaweza ikatoka moja ambayo inaweza ikafanya makubwa zaidi, to which naona ndio kilichotokea sasa hivi.
Okay, wote walioingia top 5 wana uwezo mzuri, lakini ameshinda mmoja.
Yeah.
Unahisi wasaidikeje ili waweze kuonyesha uwezo wao zaidi kwa jamii au wengine ambao hawajashinda?
This sometimes inaweza ika sound wrong, but it's the truth. Ni kwamba waliofika top 5 kiukweli, ukiwaingiza kwenye industry yetu sasa hivi ya Bongo, wana uwezo wa kuwaendesha vibaya sana wasanii wengi sana wa muziki. Kiukweli, yani tukiangalia kabisa unaona ise vocals, ustadi wa kufanya kazi, kucheza na mic, kucheza na bendi, kuperform live ni vitu ambavyo wasanii wengi sana wa Bongo wameshindwa kuvifanya kwa sababu wengi tuna na seti tuna wengi wanaenda labda studio watafanya mixing, watafanya nini, kuna mtu atachezea vitu vichache, lakini hawa it's raw, the voice unaisikia.
Kura zangu hazikutosha kwa wakati huo, ama huenda
My team. My team.
Hongera pia umefika kwenye fainali hii ya Bongo Star Search 2019.
kuna vitu vilisababisha vikawa juu ya wananchi, yani majaji wakawa juu ya wananchi, ambao majaji ni watu wa mwisho kuamua.
Kitu gani unakitarajia?
Natarajia kwanza ushindi wa haki.
Labda kama ingekuwa wananchi ndio haki yao kuamua, mimi ningekuwa mshindi kabla tu.
Pia natarajia
Hamisi mshindi
kwamba kwa chochote kitakachotokea kupata pongeza kubwa.
Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani majaji wana thamani kubwa zaidi ya nani?
Kwa hiyo washiriki watambue kwamba wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wakikosa hizo nafasi bado haimaanishi kwamba wao hawana uwezo, kwa sababu mpaka wamefika hapa means wana hatua nzuri ya kuanzia.
Zaidi ya wananchi. Kwa hiyo majaji ule ndio ulikuwa uamuzi wao kuamua, lakini mimi siwalaumu. Yaani naona wako sahihi kabisa, na ndio maana ukifuatilia kabla kwenda kuperform ile video nilikuwa nacheka pia, baada ya kutoka pia nilikuwa nacheka.
Kwa hiyo wasikate tamaa. Na pili, game industry inahitaji wasanii wengine I can see as an artist ambaye nipo kwenye industry.
Kwa hiyo niliona kila kitu kisawa.
Yeah.
Kura umepiga
Tuachane na hiyo mambo. Naachaje kupiga kura?
sawa, umepigia nani na matarajio yako ni nani leo hii ataibuka kinara?
Siwezi nikasema, lakini naona vipaji vyao, naona uwezo wao, na ndio maana kwanza nikasema kwamba kwa chochote kitakachotokea wakae wakijua kwamba uwezo wanao, because tunaona na mpaka wamefika hatua hii ya finali means wana sehemu nzuri ya kuanzia.
Kuamini yani kwamba Harmonize ama na wasanii wengine kadhaa ni miongoni mwa wasanii ambao mimi binafsi nawakubali,
Kwa hiyo siwezi nikasema eti nani kupigia kura au vipi, lakini naweza nikasema wote wajitambue kwamba wana uwezo mkubwa na ni wa thamani sana na wanahitajika kwenye industry yetu.
lakini pia ni wasanii ambao wana juhudi kuwasaidia watu wengine, ingawaje sijui kama kuna wasanii ambao wanashana mimi lakini yeye
Kwa hiyo wakaze buti na nawatakia tu kila la heri.
Nimeongea na Lina umemwaminisha kwamba wasanii wengi wa BSS wanaotoka huwa hawaonekani baada ya ushindi.
anajitahidi kwa namna yake sababu pia aliniamini mimi ni msaada kubwa sana ambacho hakikuwahi kuwa kwenye akili yangu kama.
Unahisi wanakwama wapi?
Kwa hiyo kwamba tunaona jinsi gani watu wanathamini kitu unachokifanya.
Maybe sijui, sijawahi kukaa na mtu wa mshindi wa BSS akaniambia, lakini mimi mwenyewe niliwahi kuwa mshindi wa Super Nyota Digital.
Pia tunaona jinsi gani watu huenda wakananielewa, lakini pia tunaona jinsi gani yeye ni msaada, yeye pia alisaidiwa na alisha maana mimi na jana yeye pia namkubali, lakini kama sio Harmonize hata wengine labda maana mimi nawapenda wote kwa sababu nazungumza hivi leo, mimi sina management ambayo imenishika mkono, unaelewa?
Kwa hiyo naweza nikaongea nikiwa kama moja ya msanii ambaye nimetoka kwenye hatua ya mashindano. Maybe huenda kuna kule kuridhika kwamba mimi ni mtu anatoka labda mimi ni mshindi wa BSS, mimi ni mshindi wa BSS, but doesn't mean ubaki na jina la ushindi wa BSS ukaridhika kwenda juu.
Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kunisaidia sawa.
Inatakiwa uanze sasa hatua yako ya kufanya kazi, kujiingiza rasmi kwenye industry ama kuendelea kujishua vizuri, lakini sio kuenda mtaani na kujisifia tu mimi ni mshindi wa BSS, that's enough. Watu wanajisahau hapo.
Bana, yangu
Yeah.
Katika maboresho ya mashindano haya, tuone nini kifanyike zaidi na zaidi kuonyesha mashindano yawe ya serious zaidi.
pia kwa
Sina cha kusema kwa sasa hivi, lakini acha tuone baada ya hili tukio, nadhani nitajua nini kifanyike zaidi, kwa sababu unajua watu, unajua hawa BSS timu nzima tangu wameanza mpaka hapa walipofikia, kila mwaka huwaga wanajaribu kufanya kitu kipya.
majaji labda wazo la kuwatazama,
Kwa hiyo hebu tuone kitu kipya walichotuandalia katika fainali hii, and then tutajua kwamba kipi kimepungua au kipi kimeongezeka, pia tuwapongeze na kipi tuendelee kuwatia moyo ili ya 2020 iwe bora zaidi.
wajitahidi BSS isiwe na kuomba tu mikoa hiyo peke yake. Najua ni ngumu kweli kwa hali ambapo bajeti inapambana mpaka kwa sababu anajitolea walimu. Kubwa ni kwamba waangalie jinsi gani wanaweza kufanya na mikoa mingine ambayo huwa wanashindwa kufika mara kwa mara, kwa sababu huenda leo kuna Hamisi kijijini shamba kwa zaidi ya Hamisi, lakini
Maliza swali kitu gani unataka kuambia majaji leo hii ambao wanakwenda kuchagua kwa haki mshindi wa Bongo Star Search?
Nawaombea sana Mwenyezi Mungu awaongoze katika hili, maana sio jambo dogo.
anahitaji tu msaada ili aonekane, lakini hawezi kuonekana kwa sababu kufanya jambo baya. Kwa hiyo pia waangalie jinsi gani wanaweza mashindano kufanya yaonekane, hata tu kwa nchi jirani za Tanzania na kadhalika, kwa sababu naamini kupitia BSS leo tunamjua Mtendei, leo tunamjua Mwanajebali, leo tunamjua Mayuka, tunamjua labda tunamjua Sara.
Nawaombea zaidi hekima, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika mashindano. Unajua kuna kale kamgumu, unakuwa unajua inafikaga hatua ya kutangaza mshindi. Najua majaji wanakuwaga wana hali fulani, kwa sababu hata wao wanaotoka kabla ya kumtangaza mshindi, wao kwao pia alikuwa na thamani na ana uwezo, lakini sema lazima mshindi apatikane.
Kwa hiyo huenda hawatofika hatua kama kwa hiyo tunaona BSS imekuwa msaada kwa sisi vijana, na pia majaji wale wasiwabadilishe mawazo, kwa sababu wote wana vizuri na wote
Kwa hiyo najua kile kimuhimu, lakini kwa mimi nawaombea tu wapate hekima, busara na Mwenyezi Mungu asaidie kuwaongoza katika
Kwenye mishikili unaingia kitu gani kipi kinafuata?
ukiwatazama ni mauzuri ama ni watu wamebobea kwenye muziki, kwa hiyo wanajua vitu vingi sana.
EP.
Kitu gani kipi kinafuata?
Kwa hiyo mimi nawapenda watu wote.
Project gani hiyo?
EP ndio inayofuata na nilishatangaza, yes. Kwa hiyo watu wakae tayari kwa ajili ya hiyo EP kwa sababu 2020 ni mwaka mpya.
Kiasi kwamba wanasemaga wakishakuaga wengi, of course kuna probability ya kwamba kwenye ile nyingi ndio inaweza katoka moja ambayo inaweza ikafanya makubwa zaidi. To which naona ndio kilichotokea sasa hivi.
Okay, wote walioingia top 5 wana uwezo mzuri, lakini ameshinda mmoja.
Yeah.
Unahisi wasaidikeje ili waweze kuonyesha uwezo wao zaidi kwa jamii au wengine ambao hawajashinda?
This sometimes inaweza ika sound wrong, but it's the truth. Ni kwamba waliofika top 5 kiukweli, ukiwaingiza kwenye industry yetu sasa hivi ya Bongo, wana uwezo wa kuwaendesha vibaya sana wasanii wengi sana wa muziki. Kiukweli, yani tukiangalia kabisa unaona ise vocals, ustadi wa kufanya kazi, kucheza na mic, kucheza na bendi, kuperform live ni vitu ambavyo wasanii wengi sana wa Bongo wameshindwa kuvifanya kwa sababu wengi tuna eti wengi wanaenda labda studio watafanya mixing, watafanya nini, kuna mtu atachezea vitu vichache, lakini hawa it's raw, the voice unaisikia. Kama tulivyosema, watu wote ni washindi. Ukifika top 5 you are already a winner. Sasa shughuli inazidi kuwa ngumu zaidi zaidi na zaidi. Stage inayofuata itakuwa ni stage ngumu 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 sana. Naomba nimkaribishe mtu anayefuata sasa hivi kwenye stage. Huyu ni mshiriki ambaye anakuja kusumbua hali ya tofauti kabisa, na yule mwingine atakayefuata badala yake atakuwa ni hali ya tofauti kabisa pia. This is the final of Bongo Star Search 2019.